Daily News leo tumefikiwa na gazeti moja tu linaloandika lugha ya Kiingereza, ni ile swala la nchi kutoingia gizani. Linaandika shirika la umeme TANESCO limewahakikishia wananchi kuwa nchi haitaingia gizani kufuatia mmoja wa wazalishaji wakubwa wa umeme kampuni ya Songas kuzima mitambo yake kwa asilimia 81 kutokana na eti kulidai shirika hilo. Haya, pichani tumeiona katika gazeti lingine pale Rais Dr. John Magufuli na waziri wa fedha, waziri hapa Jenista Mhagama na mwenyekiti wa bodi ya PPF Ramadhani Kija na mkurugenzi wa PPF Elie Orio wakati wakikata utepe kuzindua jengo la PPF huko mkoani Arusha. Haya, NSSF kuwekeza shilingi bilioni 34 kufufua lililokuwa shirika la usagishaji la taifa NMC ambalo lilikuwa limetapaka kila mkoa nchini. Kuanzia wataanzia wilaya ya Kyela mkoani Mbeya, Iringa, Dodoma na Mwanza, ambapo viwanda hivyo baada ya kufanyiwa uthamini vina thamani ya shilingi bilioni 80. Kwa wale waliozaliwa BBC ndio wanajua shirika la usagishaji la taifa lilikuwa nini wakati huo, kuna RTC na mambo mengine. Haya, kushoto pale mradi uliokuwa unasubiriwa kwa hamu wa mabasi yaendayo kasi sasa rasmi leo. Michezo, tunaanza na gazeti hilo hilo. Jielekezeni kwa makocha wazalendo, kauli ya Jamhuri Kihwelo hiyo, akiinanga timu yake iliyomfukuza ya Simba kufuatia timu yake ya Mwadui kuigonga Simba kimoko katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara uliopigwa Jumapili. Katika moja ya nukuu zake, ukiingia ndani ya habari hiyo, nukuu yake inasema ni ushindi maridhawa, nilikuja kulipiza kisasi na tumeweza. Iliniuma sana mimi na Abdullah Kibadeni kufukuzwa huku tukidai mshahara. Kwa hiyo pale Julio, roho kwatu baridi, wanasemaga barida. Haya, waziri aagiza kutengwa kwa maeneo ya michezo. Jamhuri michezo inaandika kusurubiwa kwa Azam ni kuihalalishia Yanga ubingwa. Haya, Zanzibar Leo linaandika Simba watajwa wanaowataka. Haya, Julio azipasha Yanga Simba. Kipa wa Kamerun aga dunia mazoezini. Huyu ni mwingine baada ya huyu wa juzi wa Ekeng, ni saa 48 tu Kameruni, sijui kuna nini Mungu wangu. Haya, Tanzania Daima linaandika hali si shwari Msimbazi, nyota wa kigeni wa Goma kwenda Songea, mashabiki wanachama wamtaka Mo Dewji. Kigwangala amtaka Gardner amwombe radhi JD. Kwa wale wanaofuatilia habari za wasanii na wanajua Gardner alitoa kauli gani kwa mke wake huyo wa zamani. Jambo Leo linaandika Yanga kazini Mbeya, kombe Mtwara. Mchezaji mwingine afa uwanjani ni huyo wa Cameroon. Kiongozi Simba kujiuzulu, wanachama wa Wambogo. Uhuru linaandika Mgosi apasua jipu. Julio Julio wenyewe wa Latino wanaita Julio, sisi tunaita Julio. Ainanga Simba. Nape avalia njuga michezoni. Sande Mwakanosi. Majira, Yanga Mbeya City uwanjani leo, tayari mabingwa VPL kukabidhiwa mwali wao Mei 14. Mtanzania linaandika hiki ndicho kilichoibeba Yanga. Haya, mtoto Hassan Afif asajiliwa Villarreal. Hapa kuna kibonzo wa kudata dada, jamaa yuko na dada, jamaa anamwambia hivi hivi, kwa nini wafanyabiashara wameficha sukari? Jamaa na yeye anamuuliza swali, baada ya kumjibu anamuuliza swali, anamwambia hujui kwa nini? Jamaa naye anauliza kwa nini? Jamaa anauliza sukari inaharibu meno. Haya, bagoli hawako serious hawa. Haya, Habari Leo linaandika wakigeni Simba wagoma, Mbeya City mikononi mwa Yanga. Julio tena Julio kaibuka Jamhuri Kihwelo, Simba imelaaniwa, ndivyo anavyosema. Haya, Dewji awageuka Friends of Simba. Tumalizie na gazeti la Bingwa linaandika kesi amng'oa kigogo Simba, Yanga yateka nyota 7 Simba, waingia mitini safari ya kuifuata Majimaji, Kiza Juko Abani wajuta kutua Msimbazi. Haya, Julio Julio huyu Simba mnaibiwa. Kurasa mwisho wa gazeti hilo ni noma. Venga amfagilia Pellegrini, mchezaji mwingine Kameruni afia uwanjani. Tumalizie na kibonzo cha Mwagito. Mwagito yuko ndani ya kibanda. Hiki ni kibanda kwa kweli. Ndani yake kuna mazungumzo yanaendelea. Nje kuna dogo anacheza soka. Sikiliza mazungumzo nje ya kibanda hapo.
Mazungumzo ni yako hivi: hongera Mwagito, umesema mwanao anacheza soka nje, anachezea timu gani huko Ulaya? Jibu lake, si Ulaya, yupo nje ya nyumba anachezea mpira. Ni Kiswahili bwana, leo wa kudata.